Nishapika. Kwa hiyo utaanza kula chakula au utaanza kula mpishi?
Mimi naenda chumbani. Na pia mtoto amekumisi sana. Anataka alale na wewe.
Imekuwaje?
Condom.
Kondomu imefanyaje tena?
Kwa nini kuruhusu niondoke ikiwa bado wewe na mwanamke wako mnapendana sana? Kwa nini uliniacha nikabaki?
Mke wangu, naomba tukae chini tuzungumze.
Amani ya ndoa imepotea, meza ni baridi, maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazungu kuepuka ukweli huu.
Bakijacho. We Bakija.
Amani ya ndoa imepotea,
Nini?
Mwambie mwanamke atoke. Au mafuta yake yana harufu mbaya. Yananichefua. Yaani mpaka najihisi kutapika. Mwambie abebe akapakie huko sebuleni.
Kingo.
Amani ya ndoa imepotea, meza ni baridi, maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazungu kuepuka ukweli huu. Amani ya ndoa imepotea.
Unajua watu hawajuagi dunia inazunguka kwenye mhimili gani. Mhimili wenyewe ndio wewe. Nakupenda. Mimi napenda tuwe na amani hivi.
Hata mimi napenda tuwe na amani yani. Ndio maana nikaona tufanye tu ya maisha, tufanye hamna kilichotokea.
Alafu hujaniambiaga kungwi wako alikuwa ni nani? Basi kungwi wako anajua.
Beni, huu ni mtego. Usione nipo kimya na ukahisi unaweza kunifanyia ujinga siku zote.
Inaonekana ndio imeshapotea hapa ndani. Kila kona inanirudisha kumbukumbu, lakini kumbukumbu pekee haziishi. Natamani sana turudi kuwa na furaha kama zamani, ila sijui kama itawezekana.
Amani ya ndoa
Bakija.
mezani
Wewe Bakija. Mbona unaonekana kama upo sawa?
maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazungu kuepuka ukweli huu.
Okay.
Amani ya ndoa
Daktari ameniambia kuwa nahitajika nifanye mazoezi.
furaha imegeuka ndoto,
Kwa hiyo kesho jioni ukitoka kazini
yote sababu ya kijacho,
nataka unifanyishe mazoezi. Sawa?
yote sababu ya kijacho.
Sawa. Sasa Makijacho,
Mm?
mimi naenda kazini. Ubaki salama, okay?
Sawa. Kazi njema.
Punguza usumbufu. Sawa. Okay. Take care.
Haya.
Ndio nini sasa?
To nini nini?
Nani kafunga? Nishachelewa kazini.
Mimi nataka leo tubaki wote humu ndani. Sitaki hata uende kazini.
Sasa tunashindaje nyumbani wakati unajua kabisa huu ni muda wa kazi? Hmm? Isitoshe leo nina kazi nyingi sana ofisini, tena za muhimu.
Kwani lazima leo?
Yeah, ni kazi za watu, lazima nikamilishe. By the way, tulikubaliana jana kwamba leo nitakufanyisha mazoezi. Kwa hiyo nitawahi kurudi.
Kweli?
Kweli, I promise.
Haya. Sasa unidanganya afu uchelewe kama unavyochelewaga. Kurudi sijui saa ngapi.
Na kuahidi nitawahi leo. Okay? Naomba funguo basi. Naomba basi.
Kweli?
Yeah, nitawahi.
Haya. Ole wako.
Darling. Darling.
Nipo jikoni.
Babe.
Morning. Mimi naenda kazini.
Mbona mapema hivyo?
Kuna kazi za watu sijakamilisha, kwa hiyo inabidi niwahi.
But nilikuwa nakuandalia chai.
Inabidi niwahi, si unajua tena.
Okay.
Tutaongea jioni.
Babe, babe. Nimekuandalia breakfast.
Bibi. Mbona leo umeamka na mapendo hivi? Kwema? Eti
Pale. Kuanzia leo na kuendelea hivi vitu vitakuwa kawaida kabisa.
na kitu nataka wewe sio.
Ah, mwana kulitafuta. Unajisikiaje? Kama vile vitu vya slow vya jana.
Hivi umefanya nini? Mbona kama
Enjoy your breakfast, babe. You're welcome.
Kidogo.
Mm. Ah, kula mwenyewe.
Kwa mashauri tu ndugu yangu jambo. Ni wakoni?
Mhm.
Kinani? Kindonyo.
Ndonyo mpokelee.
Okay. Sure.
Eh, mpokee.
Oi,
Kindonyo, mzee wa utumbo.
nakuaje mzee?
Kama kaa vipi hapo?
Ah, kama kaa masuala ya utumbo ya nini tena wewe?
Ah, niambie mwanangu.
Vipi ile issue yako ya condom? Ushamalizana nayo? Maana nimesubiria simu yako na una kimya.
Eh?
Issue yako ya condom ulioshamalizana nayo, nimesubiria simu yako sana na una kimya.
Sawa mwanangu. Mwanangu napenda utani.
Ndio utulie basi na ndoa yako mwanangu, utakuja kuharibu ndoa yako mambo ya kijingajinga tu. Hamna, utulie na mke wako sasa, maana yake atakuchachafya ndugu yangu.
Kidonyo. Eh. Fresh mwanangu, ngoja takupitia hapo.
Haina noma basi. Mimi niko maskani hapa, kama utaibuka mida mida fresh.
Baridi. Yaani baby huyu mwanangu anapenda utani huyu. Huyu si ndio kidonyo? Kula breakfast yako mama. Kweli.
Halo. Shikamoo mama. Yaani mama uko hata sio kwema. Toka niingie kwenye hii nyumba sijawahi kuwa na amani hata siku moja. Yeye nimekuta Kingo ameoa mwanamke mwingine. Jioni akitoka kazini hanijali. Asubuhi akiamka kwenda kazini hata aniulizii jinsi nimeamkaje. Anakuwa ipo bize tu na mwanamke wake. Hana hata ushirikiano na mimi kabisa mama. Ndio hivyo mama yangu. Nakuomba tu uje unisaidie. Kiukweli mimi naogopa, afu nimechoka. Hii nyumba inanibana sana. Uje tu mamangu. Sawa mama. Haya mama.